Kubwa kabisa wa masuala mazima haya ambayo tunayoyaona na leo yanayotamatishwa. Ndugu wananchi pamoja na wanafunzi pamoja na wanamichezo, leo tumefurahika kuona ukubwa kabisa wa jambo hili ambalo Tanzania nzima inaazimisha, lakini baki na kuazimisha, Tanzania inakwenda kukataza mambo makubwa ambayo ya utumiaji wa dawa za kulevya. Pongezi kubwa tuzitoe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa ukweli kabisa amewekeza katika taifa letu na katika mkoa wetu ili kuhakikisha wananchi wake wanarecover afya zao juu ya masuala mazima ya dawa za kulevya. Lakini aidha pia tumpongeze mkuu wetu wa mkoa Dr. Batilda Burian kwa kuhakikisha naye anaunga mkono jitihada mbalimbali za kuhakikisha Tanga bila ya dawa za kulevya zinawezekana. Lakini pia tumuunge mkono mkuu wetu wa wilaya Tanga, tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge Ummy Ally Mwalimu, tuwaunge mkono viongozi wetu wote wa serikali katika kuhakikisha mambo haya mabaya kabisa ya matumizi ya dawa za kulevya yanaondoka. Mungu aijalie Tanga, lakini Mungu aipende Tanga na Mungu aisaidie Tanga.
Mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga ndio inaangamia sana yenye matatizo haya, lakini kwenye wilaya ya Tanga Majengo ndio inaangamia sana kwenye eneo hili. Kwa hiyo tulipambana kwa njia moja ama nyingine, lakini mimi nasema hao wenzangu, hizi taasisi ndio zimefanya kazi kubwa sana, sababu jambo hili lilitakiwa liwe na ushirikiano kwa mkubwa mno, lakini tumepambana ili kutengeneza angalau kuwe na bajeti ya kuhakikisha ya mambo yanafanyika. Lakini tumshukuru pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuona kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha ya mambo yanatokomezwa, na ndio maana kumetengewa sasa bajeti ya kuhakikisha ya mambo yanafanyika. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana. Nataka niwaambie tu ndugu yangu Bandawe alikuwa na maneno hapa, anasema tunaogopa tukukuita sijui mheshimiwa diwani. Hapana, mimi ni mheshimiwa diwani bwana. Nimekoma vikao vya baraza na kamati vya halmashauri, lakini mimi mpaka atakapopatikana mwingine hapa, mimi ndio nitakuwa mstaafu. Sasa kuna shughuli zote za kimaendeleo ambazo zitabidi tuhangaike nazo, ni jambo la kawaida, lakini hatutashiriki vikao wala mambo mengine yote ambayo ndio yamekoma. Sasa kama bwana Bandawe usije ukaacha kunialika tena ukapata wasiwasi kama kuna mtu hakuja, hayo ni mawazo yake yeye, sio mimi. Mimi kama amenialika basi juu ya yote, lakini hata kama ni diwani ni nani, lakini bado ni mdau katika mambo haya. Mimi niwashukuru sana, asanteni sana, tuko pamoja, lakini wapongeze sana kwa hili linalofanyika. Mimi nakushukuru sana na kupongeza sana ndugu yangu Bandawe, hakika wewe unapambana katika haya mambo. Una mapungufu yako tu, ma pressure pressure, ukifanya hivi kidogo mkuja juu, lakini ni mtu kikweli, lazima nikwambie ukweli, kwa sababu binadamu sisi tumeumbwa hatujakamilika. Una react haraka, una pressure pressure, lakini kwa Tanga we number 1. Naweza kusema sasa kwa Tanzania we number